Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye agano letu, ili uweze kusikia sauti ya Mungu lazima uwe rohoni. Usiogope hilo neno nilotumia. Kazi yangu kama mwalimu ni kulivunja ulielewe kwa urahisi kabisa. Lakini ili uweze kusikia, kwa sababu Mungu ni roho, sauti yake ni ya kiroho, lazima uwe rohoni ili uisikie. Ngoja nikuonyesha maandiko mawili yatafungua hilo fumbo la rohoni ndo nini. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 9. Anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Hebu sema siku ya Bwana. Sasa siku ya Bwana hii hapa inayozungumziwa ni Jumapili. Kwa nini Jumapili? Yaani siku ya Bwana, maana nyingine ya hilo neno ni siku ambayo Bwana alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wanakutana siku ya Jumapili katika ibada, si kwa sababu kuna mtu alikuja akabadilisha majira na nyakati tukawa hatuabudu tena Jumamosi. Kanisa la Yesu Kristo halijawahi kuabudu Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Wayahudi ndo wanaabudu Jumamosi, lakini kanisa la Yesu Kristo toka lianze walikuwa wanaabudu siku ya Bwana, siku ambayo Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa ukienda Uyahudi ndio utakuta wanaabudu Jumamosi kama Wayahudi, alafu wale walio Wakristo miongoni mwao tena wanaabudu Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu. Kilichomfanya aweze kusikia, alikuwa rohoni. Hebu sema alikuwa rohoni. Sasa unajua mtumishi wa Mungu Bishop Kabogo, wakati sisi tunaokoka, hii kitu ya kuwa rohoni ilikuwa inafundishwa kwa ugumu sana. Yaani unasema sasa mtu ukiwa rohoni ndio unakuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakaa saa zote unanena kwa lugha au unakuaje? Paulo amefumbua hili fumbo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Mstari, alafu andiko unalitafuta unaliona halionekani wakati liko hapo hapo. Ni maneno yamefichwa ndani ya mstari, yani usiposoma kwa makini huyaoni. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Kwa ukimwona, kwa maneno mengine anasema kwamba ukimwona mtu ni wa kimwili, ni wa kimwili kwa sababu anafikiri mambo ya mwilini. Kifikiri mambo ya mwilini utakuwa kimwili. Bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho, au wale walio kiroho huyafikiri mambo ya roho. Kwa hiyo kuwa kiroho inaamuliwa na unavyofikiri. Yaani ni kitu gani ambacho huwa unakifikiri wewe? Kitu gani unakifikiri? Sasa bado nataka nilifungue zaidi. Kufikiri ni kitu gani mchungaji? Kufikiri ni kuchakata taarifa au ni kutafuna taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani taarifa unazoziingiza ndani yako, ufahamu wako unaanza kuzitafuna. Ukiingiza taarifa za kimwili, ufahamu wako unatafuna. Ukiingiza taarifa za fizikia, ufahamu wako unatafuna. Ukiingiza taarifa za kemia, ufahamu wako unatafuna. Ukiingiza neno la Mungu, ufahamu wako unatafuna neno la Mungu. Na kwa kadiri ufahamu wako unavyotafuna neno la Mungu, ndivyo ulivyo kiroho. Mtu aliye kiroho ni mtu ambaye wakati wote unamkuta akitafakari mambo ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yupo tu kawaida unamkuta anasonga ugali, anasonga ugali kitendo cha mwili, lakini katika ufahamu wake anatafakari. Kuna maandiko aliyasoma anatafakari, anautafakari uzuri wa Mungu kupitia kulitafakari neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe ili uweze kuwa rohoni ni kujijengea mazingira tu, kwamba taarifa unazoziingiza ndani yako ziwe taarifa za kiroho. Na namna unavyofanya hivyo ni si unasoma neno la Mungu, unasikiliza mafundisho, unasikiliza nyimbo za kuabudu, unasikiliza nyimbo za sifa. Yaani hakikisha taarifa zinazoingia saa zote ni taarifa hizo, ili unapofikiri taarifa unazozichakata saa zote ni taarifa za kiroho, ndizo zinazokufanya uwe rohoni. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, maana yake nilikuwa nikifikiri mambo ya rohoni, nilikuwa nikifikiri mambo ya Yesu, nilikuwa nikifikiri mambo ya neno, alafu ghafla nikasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Samueli alikuwa hekaluni. Mimi na wewe tunakuwa hekaluni kwa njia hiyo, rohoni. Tunapokuwa rohoni, tunakuwa tumejiposition kiusahihi kwa ajili ya kuisikia sauti yake. Anasema palikuwa na sanduku la Mungu. Kwa hiyo alikuwa hekaluni, lakini alikuwa karibu na uwepo wa Mungu ambao ulikuwa umejidhihirisha wakati ule. Uwepo wa Mungu wakati ule ulikuwa unajidhihirisha kwenye sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na wewe, uwepo wa Mungu leo, uwepo wa Mungu leo unajidhihirisha kwa sababu Mungu anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Unajua hamna kitu kizuri. Kuna tofauti kati ya kumtafuta Mungu na Mungu kukutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba na kusoma neno, wewe ndio unayemtafuta Mungu. Unapoabudu kutoka ndani yako kwa roho, Mungu anakutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zungusha maisha yako na mazingira ya ibada. Unasikiliza nini? Unasikiliza nini? Na kwa sababu hapa tunasikilizwa na mpaka watu walioko mtandaoni. Hivyo wewe unapoendesha gari yako, kwenye gari yako wewe unasikiliza nini? Unapokuwa nyumbani unasikiliza nini? Maana Mungu ameshajipambanua, anasema kwamba wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel. Kitabu kile cha Zaburi 22 na mstari wa 3. Kwa hiyo hebu anza kusikiliza nyimbo na miziki ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe mwenyewe unapokuwa uko mwenyewe unafanya nini? Pamoja na kwamba unawaza neno la Mungu, lakini je, unaimbaga nyimbo za sifa na kuabudu wewe mwenyewe na kutengeneza mazingira maishani mwako ya uwepo wa Mungu? Au sawa na hili andiko, mazingira ya sanduku la agano? Maana Samueli alikuwa amelala palipo na sanduku la agano hekaluni, akasikia sauti ya Mungu rohoni. Waza vya kiroho, lakini vile vile jizungushe maisha yako na mazingira ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 4, basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Bwana alipomwita Samueli, alimwita Samueli kwa namna ya kawaida kabisa. Hebu sema sauti ya Mungu ni kawaida kabisa. Yaani ukishakaa unavyotakiwa kawaida. Yaani ilikuwa kawaida kiasi kwamba Samueli akaenda kumwambia babu Eli, Eli uliniita. Yaani ni sauti ya kawaida kiasi hicho, mpaka akaichanganya sauti ya Mungu na sauti ya Eli. It is that normal. Sauti ya Mungu ni ya kawaida kweli, na ndio maana wengi wetu sio kwamba hatusikii. Inakuja kwa njia ya kawaida kabisa mpaka unaanza kusema hivi huyu ni Mungu ni mimi. Ukishaanza kuona unasema hivi huyu ni Mungu ni mimi. Kwa asilimia kubwa inawezekana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unasema kwani ni Mungu au mimi? Kwa sababu imekuja kwa njia ya kawaida kabisa. Wakati Elia anaisikia sauti ya Mungu, anasema kwamba kulipita upepo mkali, lakini Mungu hakuwepo kwenye upepo. Ikaja tetemeko, lakini Mungu hakuwepo kwenye tetemeko. Tetemeko mpaka likapasua miamba, lakini Mungu hakuwepo. Anasema ukaja moto, lakini Mungu hakuwepo kwenye moto. Alafu ikaja sauti ndogo tulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndivyo Mungu anavyozungumza. Sio kwamba sauti ndogo tulivu imeandikwa hivyo ili kukuonyesha kwamba Mungu anazungumza kwa namna ya kawaida kabisa. Kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 5, akamwendea Eli kwa haraka, akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Umeona? Mungu ndiye anayemwita, lakini aliisikia sauti yake akasema hii sauti mbona inafanana na ya Eli? Akaenda akamwitikia Eli. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Sasa unajua mimi nimesema hivyo kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa kwamba Bwana alipoita Samueli, Samueli, lakini aliita kawaida tu, Samueli, Samueli.
Akajua yeye ananiita hivi, huyu babu vipi? Nimemuitikia alafu kaniambia nirudi nilale, naenda. Huyu mzee anazeeka vibaya huyu. Akaenda tena kumsikiliza. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Kwa nini Samueli alishindwa kujua kwamba hii ni sauti ya Mungu? Alishindwa kujua kwamba ni sauti ya Mungu kwa sababu alikuwa hamjui Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa nini alikuwa hamjui Mungu bado? Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake, au neno la Bwana lilikuwa bado halijaeleweka kwake. Kwa neno la Mungu tukisema kwenye siku ambayo mimi na wewe tunaishi, neno la Mungu tunalolisoma tusipolielewa na neno la Mungu tunalofundishwa tusipolielewa, hatuwezi kumjua Bwana, na tusipomjua Bwana hatuwezi kuijua sauti yake. Kwa hiyo nielewe, Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa neno nalolisoma. Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa neno nalofundishwa. Kwa njia ya kuelewa neno nalosoma na kuelewa neno nalofundishwa, nitamjua Mungu wa hilo neno na itakuwa ni rahisi sana kuijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8, Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Hebu sema yule mtoto. Kwa hiyo ni huu utoto wa kiroho ndo unatufanya tusijue sauti yake. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi kuzungumza kama usipoitikia anapokuita. Na sio lazima akuite kwamba Dawson, Dawson. Ndani yako unaweza ukasikia mvuto kwamba I say, hebu leo nisitoke nisome neno. Ndo anakuita hivyo. Ukikaa ndani usipotoka ukaamua kusoma neno, atasema na wewe. Maana kilichomfanya Mungu aseme na Samueli ni Samueli aliposema niko hapa, sema nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine mnaamka asubuhi, mnasikia kabisa leo nifunge. Ni ndo anakuita hivyo. Ukifunga atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna saa zingine, kuna siku nyingine unaamka unasema da, kwa hizi siku tatu zijazo sitoki ndani. Yaani unasikia nisitoke ndani. Alafu shetani anakuja hapa anakuambia lakini kuna kile inabidi kifanye. Alafu wewe unajiambia ngoja nimalize hiki na hiki na kile alafu nitakaa hizo siku tatu. Toka umesema utakaa hizo siku tatu mpaka leo shule haziishi, hujakaa siku tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikie Chris, mimi sio nabii. Lakini Mungu akikwambia, akikuita, hata kama kuna kitu cha muhimu kingine kiasi gani, kila kitu kinakipoteza umuhimu. Ule wito wake sasa ndio uwe muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alisema kwamba 1 hour of favor is better than 1,000 years of labor. Saa moja tu ya kibali ni zaidi ya miaka 1000 ya kujitahidi. Unawezekana saa zingine upo mmekaa sebuleni mnaongea, alafu ndani yako ukasikia ngoja nikaombe. Lakini kwa sababu ya mazingira alivyo unasema ngoja kwanza tumalize, watu wanaanza wasinielewe hapa, tukishamaliza kula na mazungumzo watu wameenda kulala ndo nitaomba. Yaani mpaka leo watu hawajaenda kulala na hujaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli, lakini uzuri moja kingine ninachokiona kwamba Mungu alimuita Samueli mara kadhaa. Pamoja na kwamba alikuwa haitikii, aliendelea kumuita. Mungu hatachoka kukuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anavyokuita mara nyingi hata kuita jina. Lakini utasikia tu msukumo wa kitu fulani. Na mara nyingi inakuwa sio msukumo, kwa sababu unajua Yesu hasukumi, Yesu anavuta. Yaani unasikia tu kuvutika kwa ajili ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuvutika kwamba kwa nini mwezi huu nisihakikisha naimaliza Biblia? Mungu kuna kitu anataka kusema na wewe. Ndio maana anaweka hiyo kitu ndani kwamba fanya kila ufanyalo, lakini mwezi huu soma Biblia mwanzo hadi Ufunuo. Anakuita. Eli akamwambia Samueli, ukitaka kusikia akikuita itika. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, akikuita itika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umeelewa sasa, sio lazima akuite jina. Amen. Kwa sababu jina Dawson hii ni naita, anasikia kwa masikio ya Mwilini. Lakini anaweza akakuita jina hilo hilo Dawson kiroho, lakini usisikie Dawson, lakini kwa sababu amekuita anataka uombe, ukasikia tu mvuto wa kuomba. Daudi alisema, uliponiambia utafute uso wangu, moyo wangu ulisema uso wako nitautafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwa sababu leo umefundishwa na umeelewa, utaanza kumsikia Mungu akikuita sana. Bwana Yesu asifiwe. Ataweka tu hamu ya kitu fulani ndani yako. Kwa nini leo usitulie ndani, usitoke? Acha unachokifanya hicho mama, hebu nenda kakae kwa masaa mawili huko ndani na Mungu uombe. Bwana Yesu asifiwe. Akifanya hivyo itika. Kwa sababu Samueli alipoitika ndipo Mungu akazungumza naye akampa maelekezo mahususi. Ulipokuwa unaona Yesu anaweza kamaliza mkutano jioni alafu anaenda kukaa usiku kucha mlimani akiomba, ni kwa sababu Mungu alimwita akamwambia, mwanangu, nina mazungumzo na wewe. Sio lazima azungumze naye mpaka asikie, lakini kuna mvuto ambao anausikia ndani, alafu ndani yako linakuja kama wazo. Hujui ni Mungu anazungumza, unafikiri ni wazo lako. Nafikiri leo nikaombe, nikeshe na kuomba usiku kucha. Sasa unafikiri ni wewe ndo unafikiri, kumbe ni Mungu anakuambia, Dawson, nataka leo uombe usiku wote, nataka tuongee usiku wote. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea kupitia mawazo yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Anachowaza unawaza, anachoona unaona. Tena kuna andiko lingine linasema kwamba sisi tuna nia ya Kristo, yaani fikra zetu ni zile za Kristo. Kwa hiyo Yesu akifikiri kwamba sasa nataka kuwa na muda na Carlos kwa siku tatu, ghafla ndani ya Carlos kunakuja wazo, nahitaji kujitenga kwa siku tatu. Sasa wewe unafikiri ni wazo lako, kumbe kwa sababu una nia ya Kristo, alipofikiri tu anachotaka kukuambia, mawazo yako nayo yakadaka, kwa sababu wewe umeungwa na Bwana, u roho moja naye na una nia ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo. Unatafuta kazi, alafu ndani yako unasema sijui nifunge na kuomba siku mbili ndo niende. Ukafikiri ni wewe, kumbe ni Yesu ndo anawaza kwamba solution ya huyu kupata kazi afunge na kuomba siku mbili. Sasa wakati anawaza, kwa sababu ni roho moja naye, na wewe unadaka anachowaza, alafu unafikiri wewe ndo unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndo anakusemesha, anakuita. Ukiitika ndo unaenda huko unaanza kuambiwa vitu vizito vikubwa vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati napoandaga masomo, kila somo naliandaa fresh. Kitu kinachoanza, naambia Roho Mtakatifu, wale watu wanahitaji kufundishwa. Tunaenda kuwafundisha nini? Linadondoka andiko. Wakati nadondoka sioni chochote ndani ya lile andiko. Nikilifungua, nikiliangalia, sasa ndo linaanza kuvunjika, linaanza kufunguka. Ndani yangu ninachowaza najua kwamba likija andiko, najua kwamba hiki ndicho Roho anachowaza kwa habari ya watu wa kule. Nalichukua lile andiko nalifungua, naanza kuliangalia. Nikiliangalia tu linafunguka na ujumbe ulio ndani ya lile andiko unafunguka. Sasa haiko kwenye mambo ya ujumbe tu, iko kwenye kila eneo la maisha. Ndivyo tunavyoisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea mpaka saa 1 hapa. Hebu naomba tuendelee kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa neno lako. Asante kwa siri zako hizi. Asante kwa sababu unatufundisha. Mungu, unatupeleka kanisa la Kilongoni kwenye hatua nyingine ya mahusiano ya kipekee na wewe. Tuna struggle kwa sababu hatusikii sauti yako. Lakini Mungu unatusaidia ili tusikie sauti yako. Tusistruggle tena. Daudi aliuliza kwamba niende, ukamwambia nenda. Alafu mara ya pili ukamsemesha kwamba usitoke kama ulivyotoka mara ya kwanza. Angetoka kama alivyotoka mara ya kwanza angepigwa. Lakini aliokoka kupigwa kwa sababu alisikia sauti yako. Ulimwelekeza Ibrahim amtoe Isaka, lakini baadaye wakati anataka kumchinja ukamwambia usimguse huye kijana. Asingeisikia sauti yako angemchinja kijana na angekosa kila kitu katika wewe. Mungu, tusaidie watoto wako tuweze kuisikia sauti yako. Roho Mtakatifu, haya maneno ambayo tumezungumza na watoto wako siku hii ya leo, ninaomba sasa ukamsaidia mmoja mmoja kulielewa na likawe practical katika maisha yake, ili maisha yake yabadilike. Libarikiwe jina lako e Bwana, Katika jina la Yesu aliye hai, mtu mmoja aseme amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.